Verse 16. When Herod realized that he had been outwitted by the Magi, put Kenyans, he was furious and he gave orders to kill all the boys. He gave orders to kill Kenyans. I am reading from the Bible, and the Bible must be interpreted in accordance to the relevance of the times. And then therefore, when you see the word Bethlehem, say Kenya, and its vicinity, say Homa Bay, who were, and that's the Bible. When Herod realized he has been outwitted, he gave orders to, and the Bible says in the 10 Commandments, thou shalt not kill. And that is a tragedy we are having in these times. That we are having a government that has become intolerant to the times. But they owe unto them that we Kenyans, we are going to outwit them. Leo nimeona nikimalizia ati magazeti yanasema eti kiongozi wetu Kalonzo Musyoka ati wanamtafuta. Nyinyi mnafikiria kiongozi wetu Kalonzo Musyoka anajua kuua? Fikiria kiongozi wetu anajua ufisadi? Nyinyi mnafikiria kiongozi wetu anajua kukidnap? Mnafikiria kiongozi wetu Kalonzo Musyoka anajua abductions? Mnafikiria kiongozi wetu anajua kuua? Tuwaambie hivi, do not try to teach the sixth president of the Republic of Kenya bad manners. Wasimfundishe nini? Tabia mbaya. Na nikimalizia, we have resolved that time has come for us to liberate this country. This coming election is an election of our time. It's an election to save this country. It's an election to save our generation. It's an election to restore our education system. It's our election to restore what the locusts have eaten. Hallelujah. Can I go on? And the Bible says that I shall restore the ears that the locusts have And we cannot restore the ears that the locusts have eaten if we are not together.
Eaten. Amen.
Mimi ninajua hawa viongozi wameamua watashikana pamoja na watatuonyesha njia na tutakuwa na kiongozi mmoja. We cannot live in this country as if we are being forced to live. We must system. We must restore our health system. Your salaries.
Amen.
We must free your payslips.
Amen.
Kama unataka ukombozi wa salary yako na payslip yako, Kasongo must
go.
Kupigana na ufisadi katika nchi ya Kenya, Kasongo must go. Kama unataka kupigana na mambo ya mauaji ya kiholela, Kasongo must go. Kama unataka kurecover nchi yako and restore the territorial integrity and the respect that the country has earned, Kasongo must be one. Asante.
Asante sana. Asante sana.
Nasema God was there in the past, present and to the future. And neno la Mungu ilikuwa iko na itafanya nini? Kwa hivyo wale wanafanya hiyo maneno yote watakuwa katika hiyo hali ya kufa. Na ni wengi nchi ya Kenya tukiongozwa na kiongozi wetu ile ameshikilia usukani anakaa pale State House. Mchungaji utatusamea, unajua mchungaji, ulipokuwa ukihubiri tulisikiza kwa nguvu na tukatia bidii sana ili tuweze kusoma maneno fulani. Sasa mimi nimemwambia nimekaa mbunge miaka 13. Sasa miaka 13 nimekuwa nikiongea siasa yote. Sasa nikisimama hapa nikatae kuongea siasa, si mnaona leo sitalala. Anyway, we really want to thank you, the church. You are doing a good job. The only thing we like about every Kenyan is because we are all suffering. The church is suffering. Yule ambaye hadi cha kanisa ana suffer. And the only way out of this problem, nyinyi ndio mna hiyo siri. Wakenya na wazito tuamke mapema mapema. Ile siku tutapewa nafasi ya kubadilisha uongozi, tubadilishe mapema sana. Si unaona nafanya hii? Mbona mnifanye namna hii? Anyway, God bless you. We are praying for you. Kuna kitu inaitwa economic empowerment. Mimi ni msomi wa mambo ya uchumi. Na wakati nilikuwa nasoma kwa darasa, Economic empowerment, unless it has changed meaning, haiko dishing out handouts. So we want to plead with this government, if they are serious on economic empowerment, we don't want to see dishing out of handouts. It can never be equal to dishing out of handouts. Na kama wanjui what is economic empowerment, we will be able to consult for them free. Hatutawalipisha kitu. Mungu awabariki na muone wakati mwema.
Asante sana Dr. Makali Mulu, daktari wa finance, mambo ya economy.
Ombe. Umeona kanisa Katoliki, umeona ACK, wote ambao wanaendesha hospitali pesa yao imekwama pale kwa SHA. Watu wamenyamaza tu, hasira hii Kenya. Wewe unatibiwa, lakini mwenye kukutibu hatalipwa, na akifuata malipo yake ni shida. Watoto wakiongea ni kifo. Hii kifo si mchezo. Hii kifo ni ya kufananisha, ni kwa kufanya watoto wa Kenya waongope na wakome kufuata haki zao za kikatiba. Kwa hivyo kuna shida kubwa. Na dakika ya mwisho, Saulo ambaye alikuwa amemwacha Mungu alienda kwa mganga usiku, wakamtoa Samueli kwa kifo. Akaletewa Samueli kutoka kifoni. Samueli akamwambia, nitakutabiria kesho utakuwa na mimi huko. Na hivyo ndivyo kulienda. Saulo akauawa, serikali mpya ya Israeli ikaingia. Kwa hivyo ni kawaida Mungu kumaliza serikali moja na kuleta nini? Serikali nyingine. Ukweli uongo? Hiyo ndio maandishi ya Biblia, na tunasema hawa kwanza waombe msamaha kwa binadamu na waombe msamaha kwa Mungu. Na usishangae upate mtoto wako ndio next. Uko kwa nyumba, wafike wae. Baada ya kumsikia kotini, umsikia amefanya nini? Amekufa. Na walijaribu sana kuficha, lakini naye Mungu yuko. Ukweli unatokezea kila siku. Hivyo ndio nasema na naomba, sababu tuko kanisa leo na tumekuja kufanya kazi ya Mungu. Makanisa yote ya Kenya tuwe waaminifu kwanza kwa Mungu, na kanisa yote ya Kenya isimame na ukweli na iambie serikali iliyopo kitendo cha kuua Ojwang si haki, na waombe msamaha kwanza, ndio kutoka hapo tuone kama Mungu anaweza samehe na kufanya nchi yetu iwe sawa tena. To heal our land. Our land is weeping. Our land is crying. And this is not the first government to do so. Serikali za hapo mbeleni, kama uliposikia, hata wakati Yesu alizaliwa, watoto vijana wote waliuawa. Lakini
Tukiwa hapa sisi wote tuko na salamu moja, wote tuko na lengo moja, kuokoa watu wa Mungu na kukomboa taifa letu. Na tunaomba ya kwamba mtuombee. Juzi tumekuwa na mambo hayakuwa mazuri kule upande wa Homa Bay. Kijana mdogo sana Albert Ojwang alichukuliwa nyumbani kwao akatolewa Homa Bay hadi hapa Nairobi jijini. Ilikuwa siku kama ya leo, kula lunch, yeye, babake, bibi yake na mtoto. Watu walikuja na pikipiki, wasema hawa ni maafisa wa DCI, wakamchukua kwake. Hii inamaanisha wewe popote ulipo katika taifa letu, uwe hapa Nairobi, uwe kule Pwani, uwe Homa Bay, no one is safe in Kenya. Familia yoyote unaweza jipata pahala familia ya Ojwang ilipatikana. Mzee kufuata kijana yake hadi Nairobi hapa, amebeba title deed, asema kama ana makosa, niko na title hapa, mnisaidie, mnipe kijana yangu, mchukue title niende naye nyumbani. Kaambia pole mzee, utachukua maiti ya kijana yako, iko wapi? City Mortuary. Leo tuomba kanisa muombe taifa letu. Wale ambao walihusika katika serikali hii wamejaribu kuficha mambo haya. And the death of Albert Ojwang has been guarded by a bodyguard of lies all the way from Homa Bay County to Nairobi County. Bunge na wabunge wetu wako hapa have been treated To a charade of lies na maafisa wa serikali hii, toka kwa IG Kanja mwenyewe, mkuu wa polisi, yule wa DCI Bwana Amin, yale yote wameeleza Wakenya na familia ya Ojwang imepatikana kuwa ilikuwa ni ya uongo. Ukweli ukidhihiri, uongo hufanya nini? Hujitenga. Tunapojiunga nanyi Wakristo hapa Ngong District, ile uongo yote walikuwa wamesema umejitenga, sababu ukweli umeonekana. Hospitali ya Mbagathi, kijana Albert Ojwang alipopelekwa pale, masaa aliyofikishwa pale, ikapatikana amefariki, na yale yote Bwana Amin wa DCI alisema, Bwana Kanja na maafisa wote wa serikali ya Bwana Ruto ilikuwa ni ya uongo. Ukweli ukidhihiri, uongo hufanya nini? Hujitenga. Na leo tukiwa mbele ya madhabahu tunasema uongo wa serikali hii umejitenga sababu ya ukweli. CCTV ilionyesha kule Mbagathi kijana alikuwa ameuawa akifikishwa kwa hospitali hiyo, na alikuwa kwa mikono ya polisi. Lazima polisi wa Kenya na serikali ya Bwana Ruto waajibike kwa kifo cha kijana Albert Ojwang. We demand justice for Albert Ojwang. And no amount of lies, no amount of lies will convince Kenyans. So tukiwa hapa, we still insist wasichukue wale vijana wadogo wadogo, sijui Mukhwana, sijui nani, wanataalamu. Aliyehusika, the main culprit, the main suspect, the main complainant aliyesababisha kijana Ojwang atolewe kwao nyumbani Homa Bay akikula lunch ni DIG Eliud Lagat. Mbona hawa askari wote washika wadogo wadogo na mkubwa mwenyewe aliyekuwa main complainant hadi sasa hajashikwa? We demand that justice be done. Na Bwana Lagat aliyehusika, stop going for the small fish. We want the real culprit arrested and prosecuted. So sitaki niseme mengi, nimeona wenzangu Deputy President Professor Kindiki amesema ya kwamba wanataka Bwana Kalonzo ahame upande wetu ajiunge na wale upande ule wa serikali. Na wauliza jamani, watu wa Salvation Army, mna mavazi meupe meupe chwe. Huyu Kalonzo ni mweupe kama mavazi yenu haya. Hana damu kwa mikono yake, hana ufisadi. Amekuwa katika public service akiwa mbunge, waziri, naibu wa makamu wa rais, hajapatikana kwa ufisadi. Mikono yake ni meupe chwe kama mavazi ya Salvation Army. Mnakubali mikono yake hii misafi ashikane na mikono ya watu wa damu ya Albert Ojwang? So Bwana Kindiki, hiyo tunakwambia tawe. Hatutakubali ndugu yetu aliye na mikono misafi to join hands with those who have blood of the Gen Z on their hands. And Professor Kindiki, I will tell you this, usiwe kama fisi anayengoja mkono uanguke. Huyu Kalonzo ni kama mkono, fisi anafuata mkono, anafikia mkono utafanya nini? Utaanguka. Huu mkono wa Kalonzo hauanguki, ako nasi katika timu ya ukombozi wa taifa hili, na leo nawaambia Wakenya tutakuwa naye hadi mwisho, tukomboe taifa letu. And Professor Kindiki, Shakespeare once said that no sure foundation can be set on blood, and no life can be certain from the death of others. We want to say, instead of worrying about Kalonzo leaving the opposition to join your government, worry about what Edwin Sifuna amewaambia jana. Amesema mkataba mlioweka KICC Ulisema ya kwamba mauaji, utekaji nyara wa vijana wetu ukome, na haujakoma. So your MOU is in trouble. That is where your focus is. Sisi kwa upinzani tuko tunajipanga, tukiwa na Bwana Kalonzo, tukiwa na Riggy G, tukiwa na Matiang'i, tukiwa na mama wetu Martha Wangari Karua, tushikane tuokoe taifa letu. Mnakubali tuokoe taifa letu jamani? Na lengo letu ni kukomboa taifa kutoka kwa mauaji yanayoendelea, kutoka kwa ufisadi unaoendelea. Na hiyo ndio lengo letu kuu, na nataka nimpe nafasi sasa kiongozi wetu.
Pray. Ujue hawa viongozi ni sampuli gani walikuwa na mizigo mikubwa tumewaweka hapa. We don't like pretending. We can't pretend. And me personally, I think we have to distinguish. If people think politics is lies, then we don't belong. I can confirm to you, I'm not a politician of that type. I can't possibly. Over my years in leadership, Mheshimiwa Dr. Makali, you're doing your 13 years, the third term, Mheshimiwa Makau, third term, and others. Please don't look at politics. Siasa ile tunaita kwa lugha siasa. Kwa sababu sasa imekuja kuaminika siasa ni sampuli fulani ya binadamu ambao ni lazima watengwe, kwa sababu wanawazungumza wanayoyasema wayaamini, na tena ni watu wa ajabu ajabu. Sisi watoto wasije wakaona hey, the politicians there na wale wengine. Lakini naomba tu mniruhusu niseme asante kwa mwaliko. Because walikuwa wanabishana, wakaenda kwa Yesu akamuuliza, ni kwa nini huyu shetani amemsumbua huyu mtoto miaka yote hiyo? Tumejaribu kuomba atoke, hatoki. Ni kwa nini? Wakauliza. And what did the Lord reply? Alisema, this type, hii type hii nimeng'oa saa hii. This type inatoka tu through prayer. I want to suggest to all of us, mahali tumefika kama nchi, kuna shetani wa uongo wa ajabu. Yaani unaona mtu anasimama, mtu mzima anatoa, anajua yote anayozungumza ni uongo mtupu. And he wants the country to believe. So if the intention ni hiyo, shetani wa aina hiyo, I suggest Salvation Army and all of us, we not only pray but fast kabisa, to do some fasting, serious fasting for your country, because it affects all of us, all of us. Tusiwe kwamba ni nchi ambayo uongo ukizungumzwa pale tunaamini kwamba ni ukweli. Huyo shetani, that spirit of corruption, shetani wa ajabu huyo. Yaani unaenda unaungwa na pesa yako. Allow me to say this deal because this is important. Unaona upande mmoja viongozi wanasema hakuna harambee tena, alafu anakuja na aina nyingine ya harambee, and it is still harambee, and they are so eager about it. In fact, you should pity them because ni uongo mtupu kwamba hakuna harambee, alafu unakuja unabeba shilingi milioni 10. How I wish they brought that quietly to the church. How I wish, I want to invite them, because there's a challenge here, do you? Looking at the way we have tried to do, Leo, your budget, and the next one I think is about 15 million. How I wish hizo pesa angepeana, because wameonga, with literally bribing Kenyans, bribing them. So economic empowerment. I should listen to Dr. Makali Mulu on the meaning of economic empowerment. Wanawacha wananchi wakilalamika. Actually wamejiharibia zaidi, because you come wanachanga shilingi and it is constant. Rais anatoa milioni 3, naibu rais anatoa milioni 2, wanatoka constituency moja wanaenda ingine, na hizi concentration imekuwa area ya Lower Eastern, Ukambani huko concentration.
And I can understand in Central Kenya hapa kwa mlima walikuwa na shida mpaka wanaona vile wananchi watarudi walipofanya impeachment of deputy president, walikuwa na shida hata kwenda mbele za watu yao. Sasa wakaunda entry point. Entry point ni twende na mapesa yenyewe, ni taxpayers money. Kwenda na taxpayers money kuonga wananchi, and then what do you after that? After that mtu anapata shilingi 200, wengine wamekuja na usiku wamelala kule 200. It is not under, hata afadhali CDF, it was something you can explain, or GAF ile ya kina mama, something you can understand. Huu ni mnyama aina gani huyu? Ndio nasema huu upepo, aina hii ya upepo itatolewa kwa maombi. Are we together? Mnanisikia? Kama unanisikia nipatie kidole hii ya Salvation Army. So mimi naomba tu wananchi tusifadhaike, watakuja na njia nyingi zaidi in order to soften the ground. Wanataka kutumia jina langu. Mheshimiwa Eugene, ndugu yangu, I cannot be as white as that. I'm only just a sinner saved by grace. Mimi ni mkosaji kabisa, but saved by grace. I cannot be, wengine wanasema mweupe kama pamba. I can't be. I'm a human being. But I know that this country right now needs intervention from on high. Kama you are a believer like me, the time to even put into effect your faith. Mhubiri ametuambia how we can increase imani yetu iongezeke. And you know, if you have strong enough faith, unaweza kusema, Yesu alisema that mountain itoke, ihame, and it can. So I can understand the problem in this country right now. And not just in the country, by the way, even in the region, our democracy is under serious test. So we have a katiba. Hiyo katiba hiyo ndio inatupa uhuru wa kuabudu hapa. Mwananchi wa Kenya ako na uhuru wa kuabudu bila kuchokozwa. So I want to assure Kenyans, mimi, I cannot contemplate. They use my name and I'm just a sinner saved by grace. Ati iwasaidie. I want to tell Kenyans, hawa watu wameenda beyond kusaidika. Lazima waombewe huyo shetani aina hiyo atoke, so that this country inaweza kupumua. Jana, kesho mahakama nadhani itapeana direction juu ya vile huyu inspector generali wa kiwango cha pili, huyu bwana Eliud Lagat, mambo yake yako kotini. Wakili Njiru, tumewaamurisha hawa. You are getting directions, Senator Maanzo, because we believe it is not a matter ya kuchezea, and therefore Bishop Dio, we bring this matter to you because there's a weeping Kenyan family in Homa Bay. There are many other weeping families. Bwana Kindiki anatoka huko upande wa kwetu, ndio, but he was the presiding minister when Gen Zs were killed. Yaani mimi niende nisikilize maneno ya Kindiki? Kwanza afadhali Ruto alijaribu kuomba msamaha ambao ulikataliwa mbali na vijana. Sasa msamaha huyo, it cannot be just msamaha tu kiholela. Wewe Kindiki, kwanza ungeomba msamaha because you are the minister for the interior when Gen Zs were killed. Tuanze hapo, tuwe waangwana. Tuwe waangwana kuomba msamaha na kusema tena Ojwang ameuawa, omba tena msamaha because wewe ni deputy president wa half term. Si ni wa half term, wa one term. Ameteuliwa, hakuchaguliwa na wananchi. Kwa hivyo wawache kutumia jina langu, wajue hata Ruto mwenyewe, God willing. I'm saying God willing. Ruto mwenyewe anajua kama kuna mpinzani wake sugu ambaye atakutana kwa ballot in the next election ni Stephen Kalonzo Musyoka. So, yeye mwenyewe anajua.
Because unajua unaweza ukahisi kwa roho yako. Anahisi, he knows it. This country a democracy. President William Ruto knows that I will be in the ballot against him. So the rest of it is irrelevant. Watu waweze kurukaruka juu chini. The rest of it, I have no problem with Kindiki Kithure, ni kijana yetu. In fact, huko kwa Tharaka, mwite ntaka yakwa. Kijana yangu. Ntaka. But this thing, I have no problem with Kindiki. I have a problem with William Ruto, who has misled in terms of the leadership of this country, who has to lose in a democratic manner. And that is our pledge as the united opposition. We will not relent. We will not surrender. We will not be bribed. We will not be coerced. This is why next week tunakumbuka vile vijana waliuawa. In 2023, mimi nilikuwa kwa mtaa na huyu bwana, huyu waziri huyu. I don't know how he escaped being killed in Mathare. Aliniwacha nikikufa ndani ya kwa gari na tear gas. Yeye akaponyoka. That day Raila karibu auawe pipeline. Mimi nashangaa Raila anafanya kama anajali.